Hawa watu mniwachie nipambane na hawa.
Lakini haki Willy, mimi for sure nimesota ile mbaya sana.
Takutafutia shilingi milioni 1 saa hizi.
2022 lazima hata mimi niwanie kiti ya president. Kwanza mimi nitatengeneza uchumi ya Kenya.
Utatengeneza uchumi ya nani ukiwa uko kwa barabara?
Mbona Franco, unajua nakutambuanga ukiwa prophet.
Mimi naona mbele sana.
Basi wewe unaona nani atawin hii election ama ni William Samoei Ruto?
William Samoei Ruto atakuwa president katika Kenya.
Willy, wewe unaona nani atakupea competition between me and Raila Odinga?
Sasa
Raila is the most formidable opponent that I have in 2022.
Hata ambao tukisema Raila hatasimama.
If Raila Odinga would not be my competitor, who will be my competitor?
Lakini profesa, wewe unaona nani atakuwa flag bearer in case hao watu washikane ikuwe timu moja?
My thinking is it will be Raila who should be the flag bearer.
Hebu nione mwenye anakubaliana profesa, mkono juu.
Mimi.
Willy, unasikia flag bearer atakuwa ni Baba in case hao watu washikane?
Na achague mtu mwingine sasa. Unajua akichagua tena Kalonzo mimi nitamlima tu.
So advice yako kwao unawaambia aje?
Mwambie hao watu wajipange na wafanye haraka kwa sababu muda ina ama namna gani?
Lakini mi Willy sijui hao watu wameenda wapi.
Unajua wameenda kutengeneza njama, wamekusanyana, wamepangana pale.
Nasikia wameenda kuunda deep state.
Hiyo deep state tunangojea.
The deep state is powerful.
Sisi tunawangojea kwa
Na bado ujue kuna system.
Na hiyo system tunangojea.
Bas. Twagojea debe.
Lakini mimi Willy kivyangu unaona tushikane, tuungane, tukue wawili alafu tukue kitu kimoja. Unataka hiyo?
Eh.
Na umewahi saidia nani nione kama itawezekana?
Nimesaidia ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais mara mbili.
Lakini Willy, unajua watu wengi sana wamesimama round hii.
Wenye kusimama ni wengi, lakini wenye kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa.
Ndio maana hata mimi niliamua kusimama.
Wewe enda panga na wenzako, mpangane namna hiyo namna hiyo, alafu tuone.
Lakini naona wewe na yundri yako mlijipanga kitambo.
Sisi tulijipanga mapema.
Hapo mpaka hata nimewawekea kindole.
So, lazima tujipange mzuri namna hiyo namna hiyo. Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote.
Lakini hao wengine mimi sioni kama wanafurahia kweli.
Hawa watu saa zingine.
Kwani Willy kuna kitu amekufanyia?
Ninaanza kurushiwa maneno. Oh, wheelbarrow ni takataka, oh, sijui mkokoteni ni takataka.
I cannot believe my eyes.
Lakini ni eti wanasema wewe ndio ulianzia siasa za mapema.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Ndio maana Willy nakwambia tushikane, mimi unisupport nikalie tano na wewe nikusupport ukalie tano. Unaona hapo aje?
Hiyo si mbaya.
Kwa hivyo 2022 mtanisupport.
Sisi tutatembea na wewe. We are going to work with you.
Na mko sure kweli?
Eh.
Lakini haki Willy, mimi for sure nimesota ile mbaya sana.
Takutafutia shilingi milioni 1 saa hizi.
Na usisahau na Mungu, kumbuka Mungu ni kitu muhimu sana maishani.
Nimejipanga na kanisa.
Yes! That's my boss.
Na kweli Uhuru anaweza taka kunipea support unye.
Yeah.
Ai, mimi sioni kama nitangoja hii tamu yako imalizike bado ukiwa kwa hiyo kiti nataka kuikalia. By the way, na qualifications za kuwa rais ni gani?
Mimi sijui.
Ujui na wewe ni rais.
I will curse you.
Oga, that way you talk, repeat am.
I will curse you.
Just slap this.
Shenzi sana.
God will judge.
Aki nani anaweza niambie hiyo qualification?
Hii kiti ya rais nasikia lazima ukuwe na degree.
Ah, degree tu kama ni degree niko nazo mpaka hata PhD.
Semeni tik.
Lakini unye wewe najua 2022 lazima unipe support.
Hiyo siwezi.
Aki wallahi wewe unye unajua si mtu mzuri.
Mimi nimefanya makosa gani?
Yaani mimi nikupee support 10 good years na wewe hutaki kunipea support, wewe si mtu mzuri unye.
Wacha story mingi hapa bana.
Willy.
Sasa
poa sana mtu wangu, nimerudi kwako na nimegundua hii siasa ya 2022 iko na watu wengi sana.
Sasa kwa hii watu yote hii, kwanza niwaulize kwa hii watu yote, nyinyi mnaona nani anaweza kusukuma hii baada ya Uhuru iende mbele?
Na ninaona wengi sana wakisema ni Baba.
Ni huyu. Hapana. Hapana.
This man doesn't know Raila. That's all I can say. Anybody who knows Raila can't speak like that about Raila.
Lakini wewe Willy uogopi Baba na vyenye ako na mashabiki wengi?
Mtaenda kutafuta mtu ya guesswork ama mnatafuta mtu ambaye anajua hii kazi?
I'm telling you, Raila is a political machine.
Ulisikia wapi?
Willy, mpaka usikie hata Baba ni political machine kwa uchaguzi.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
He knows this game, my friend.
Franco, wewe unaonaje hii kitu?
Bado sijaona dalili yoyote itakayomfanya huyo kijana awe rais.
Kwa nini Franco?
Mungu hawezi kubali hayo.
I am finished.
Ni lazima niwaambie ukweli.
Niambie nisikie.
Anasema ajenda yake ni uchumi, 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 na hasemi ni nani aliharibu uchumi.
Franco, kwa nani aliharibu uchumi ya Kenya?
Aliyeharibu uchumi si mwingine ni William Samoei Ruto.
William Samoei Ruto. Lakini mbona sikuamini?
Mungu mmoja, mimi nawaambia nyinyi, naona akikuja mnasherekea, mnasema ndio, ati sisi ni hustler. Nani anataka asae mtoto yake awe hustler?
Unasema hivi na pia ule wako ni hustler, tulikuwa tunahaso na yeye huko Eastleigh Kanairo.
Usiite mtoto yangu hustler.
Shenzi sana.
Lakini mimi siwezi ita wangu hustler.
Kama unataka kuita yako, kama wewe unafikiria jina la hustler ni mzuri, wewe mwenyewe uwe hustler na utaona mambo ya hustler na utatoka kwa hiyo hustler.
Willy, naona watu ni kama wametuweza tu.
Hawa watu mniwachie nipambane na hawa.
Inabamba ama haibambi?
Imepamba sana, hata weather pia imekuwa vyema.
Then remember to subscribe, like, share and comment, and thanks for watching.